Hiyo Deso hapa Tanzania, ni kwa mara nyingine tena huko na mtangazaji wako Swag Gracious, ama ukipenda uniite Double F wa Suma Lens TV. Bana, leo niko na Dogo Sillah, anaweza kutuambia nini kinaendelea. Dogo Sillah, mambo vipi?
Mambo poa.
Unawaambia nini Watanzania au mashabiki wanaokutazama, ni nini kinaendelea siku ya leo?
Kinachoendelea siku ya leo, yani tupo tunamfanyia hakika mdogo wangu.
Okay, na nimesikia kwamba umeweza kuingia katika tano bora katika hizi tuzo za Mata Award, ni kweli?
Ni kweli
Na umejisikiaje? Umejisikia vipi kusikia wasanii wengine mfano Aslay wakubwa wameshatoka na wewe umeweza kuingia, umejisikia vipi yani?
nimejisikia furaha sana.
Na leo tunasikia una hakika. Kuna hakika ya mdogo wako. Mdogo wako labda anaitwa nani?
Anaitwa Nilma.
Nilma. Na mko wangapi labda kwenu wadogo zako, wewe na wadogo zako mko wangapi?
Tupo wanne.
Ni wanne.
Ndio.
Na wa kwanza anaitwa nani? Wa pili anaitwa nani?
Wa kwanza ni mimi, wa pili Kani, wa tatu Nilma, wa nne Balat.
Balat, okay. Na je, siku ya leo mnakwenda kufanya kikubwa kipi cha kuwashangaza Watanzania ili wakubali kwamba Dogo Sillah ni Dogo Sillah na atabaki kuwa juu?
Hatuna kitu chochote tunachotaka kufanya, ila tulikuwa tu tunamfanyia hakika mdogo wetu.
Na unajisikia vipi kuona mzee anaongeza wadogo zako na wenyewe wanaweza kuwa kama wewe baadaye?
Kiufupi wote tunaimba, familia nzima, ndio
Wote ni wasanii? Okay. Kwa hiyo Dogo Sillah, Kani Sillah pamoja na baba, yani wana Rais family wote ni wasanii?
wote ni wasanii kiufupi.
Okay. Bana, kama jinsi alivyokwisha kuelezea Dogo Sillah, siku ya leo ni siku ya hakika ya mdogo wao ambaye amezaliwa, ni 40 ya mdogo wao. Basi tutakwenda kuona atakwenda kufanya nini au kuperform au kuwashangaza Tanzania kwa chochote kile ili kuona kwamba Dogo Sillah anafikisha wapi kipaji chake. Lakini pia msisahau kwamba ameweza kuingia katika tano bora katika zile tuzo za Mata Award. Na je, kwa mashabiki wanaotaka kupigia kula, watakupigia kula kwa njia gani?
Andika ujumbe kwamba namchagua Dogo Sillah na B. Unautuma kwenda namba, unaanza na alama ya kujumlisha 254 710 910 515.
Ndugu wapenzi watazamaji, kama alivyoelezea Dogo Sillah, unaandika ujumbe mfupi na mchagua Dogo Sillah Nabii. Lakini usisahau kuanza na alama ya jumlisha 254. Baba Sillah, mambo vipi?
Da, mambo poa, inakuaje?
Fresh. Ase, leo sisi tumekuja hapa katika sherehe lakini hatujajua kipi kinaendelea. Unaweza kuwaambia Watanzania nini kinaendelea siku ya leo?
Nachoambia Watanzania ni kwamba leo ni siku ambayo tumeamua kutimiza yale maagizo ya Mwenyezi Mungu. Hapa kutakuwa kuna hakika hii ya mwanangu. Nafikiri wamemuona Sillah, wamemuona Kani, japo Kani hatukumtambulisha rasmi, lakini nadhani wanamjua kwa sababu tayari kazi zake baadhi zimeshaanza kuonekana. Lakini leo namuintroduce mdogo wake Sillah au dada yake na Sillah. Napenda kwanza kuwazungumzia wawili. Hao wawili leo ndo tuna introduce, ambaye mmoja anaitwa Nilma wa kike huyo, ambaye leo itakuwa ni siku ya kumfanyia hakika. Hakika nafikiri unaweza ukawa unaifahamu mtangazaji, kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo ni agizo la Mwenyezi Mungu ambalo liliotoka kwa ajili ya ulinzi wa mtoto. Kwa hiyo ile hakika ni kwa ajili ya ulinzi wake, huyu anafanyiwa huyu wa kike ambaye anaitwa Nilma. Lakini tunaye wa kiume mwingine ambao amezaliwa kwa sasa anatimiza siku 40 toka aje hapa duniani, ambaye anaitwa ni Barat Sillah. Huyu ni wa kiume.
Anaitwa Barat Sillah.
Barat Sillah.
Majina mbona ni ya Kihindi sana brother, vipi?
Haya majina sio ya Kihindi. Kwani kuna herufi ambayo imeteuliwa kwamba hii ni herufi ya Kihindi, alafu hii herufi
Okay, maana tumezoea kuona majina ya Barat Sillah, Kani Sillah, tunasikia kwa wenzetu. Huku Tanzania sijawahi kusikia. Ni yani nimesikia kwako.
hii ni imani tu, lakini mimi najua jina ni jina tu, kwa sababu herufi ni zile zile, ya iko vile vile. Kwa hiyo ni majina kama majina ya mengine jinsi.
Kwa hiyo naamua kuja kivingine yani.
Habari ndio hiyo.
Okay. Lakini mbona katika interview nyingi au katika matukio yako nyingi unaonekana kuwa na Dogo Sillah tu kwenyewe. Kwa nini?
Dogo Sillah kwa sababu ni tayari ashakuwa ni mtu wa watu, ina maana ni msanii ambaye anatambulika, ni msanii mkubwa, na ndio maana tulikuwa tukimuongelea sana. Kwa hiyo leo hii tunamtambulisha Kani Sillah, wameshamjua naye tutamuongelea sana, lakini kuna vichwa ambavyo vinavyokuja. Kuna Nilma, huyu Nilma ni wa kike. Sasa huyu ndiye anaweza akaja kuwa hatari hata kuliko kina Sillah. Lakini kuna Balat Sillah, huyu bado hatujajua yeye ataangukia wapi, ataangukia kwenye uwaziri, urais na nini. Kwa hiyo bado hatujamjua kwa sababu ndo kazaliwa na ana siku 40 na leo ni 40 ya mama yake. Ipo hivyo.
Na nasikia kwamba Sillah ameingia katika tano bora katika ile tuzo ya kuwania tuzo ya Mata Award. Umelipokea vipi kama mzazi wake na Sillah?
Ile ishalipokea vizuri, nafikiri toka mwanzo tuko na wewe mtangazaji. Ya aliingia katika 10 bora ya kugombea tuzo bora ya mwaka 2019. Kwa hiyo 10 bora aliingia na wasanii wakubwa kina Silei, kina Mbosso nadhani uliwaona, kina Ommy Dimpoz, kina Linex. Lakini tunashukuru Mungu leo ameingia 5 bora, yani katoka katika 10 bora na ameingia 5 bora. Kwa hiyo amewashusha wengine wote. Kwa hiyo wamo mule wa 5 na yuko nafasi ya 3.
Kwa hiyo unataka kuambia wasanii wengine kama wakina Aslay, Linex wameshamwagwa?
Tayari wameshamwagwa kwa sababu ndo hivyo, yani ina maana nyimbo ya Nabii, na tuna imani atakuwa wa kwanza kwa sababu nyimbo ya Nabii ndo inagombea na ni nyimbo kubwa ambayo kila mtu akisikiliza anajifunza mambo mengi kupitia ile nyimbo. Kwa hiyo tuna imani tunaichukua hiyo tuzo, na tuzo yake itakuwa ni tarehe 20, sherehe zake zitakuwa zinafanyika pale Nairobi, Kenya. Kwa hiyo tarehe 20 tutakuwa kule na sisi tutachukua hiyo tuzo na tutarudi nayo Tanzania.
Na unawaambia nini Watanzania kuhusiana na mchango au kumpigia kula Dogo Sillah, wafanye nini ili kumblandi na kumpigia kula Dogo Sillah aweze kufanikisha hilo zoezi zima la tuzo yake?
Cha kufanya nafikiri ametangulia yeye kuongea hapo mwanzo Dogo Sillah. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukaandika na mchagua Dogo Sillah kupitia namba hizo alizozitaja Dogo Sillah. Nadhani utakuwa umemsupport kwa sababu kula yako ndio mafanikio ya kwetu sisi, kula yako ndio mafanikio ya Dogo Sillah. Kwa hiyo tuna imani itakuwa hivyo na Watanzania wengi wanampenda, tuna imani tutapata support kubwa kupitia kutoka kwa Watanzania. Hii tuzo inatakiwa iwe ya Dogo Sillah kwa sababu yeye ndio mdogo peke yake na kaimba nyimbo kubwa sana. Nabii ni bonge la nyimbo, nadhani unaamini kitu kama hicho.
Kweli kabisa. Asante sana ndugu wapenzi watazamaji. Huyu ni kwa namuoji ni babake na Dogo Sillah, dogo ambaye anakuja vizuri katika game la Bongo Flava. Na huyu ndio nguzo kuu ya wana RS Family. Pembeni yangu unapata kumuona Dogo Sillah yuko pembeni. Je, tuone anasema nini Dogo Sillah. Sillah, mambo. Na unawaambia kwamba utawaonesha Watanzania nini kinaendelea siku ya leo, utawaonesha kipaji chako au utaperform hapo mbele? Au leo itakuwa ni kwa ajili tu ya hakika tu kumnania mdogo wako?
Bado sijajua mpaka baba mwenyewe.
Kiufupi ni kwamba ndugu mtangazaji, hili ni swala la kidini zaidi, kiimani zaidi. Kwa hiyo hakuna maonyesho yoyote ambayo tutakayoyafanya pale zaidi ya kusomwa dua na kufata yale aliyoagiza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo zaidi itakuwa hivyo, lakini swala la sanaa hatuwezi kuliingiza hapo.
Hicho ndicho ambacho tulipenda Watanzania wajue. Tulitaka kujua kama wangeperform siku ya leo au ni kipi kitaendelea.
Hapana, hatutoweza kuperform, lakini tunachowaambia tu kwamba kwa mashabiki zetu sikukuu ndo hizi zimefika, mwezi wa 12 ndio huu, Sillah yuko nyumbani tayari, shule wamefunga. Kwa hiyo tutayaongelea hayo kwa sababu kuna show za kufa mtu mwezi wa 12. Yeah.
Ndugu wapenzi watazamaji, hayo ni mambo machache tu ambayo tumewahoji wana RS Family ukiongozwa na kiongozi mkubwa tu Baba Sillah. Kwa hiyo sisi kama Suma Lens TV tulipata habari kwamba leo ni hakika ya mdogo wao mpya na Dogo Sillah. Tumeona tufike kwa ajili ya kupata maelezo na kutambua ni nini kinaendelea. Basi
Samahani mtangazaji, au ukisema mdogo wao mpya, kwanza hapo ni kukosoe. Unajua wapo wawili, kuna Nilma, kuna Barat. Kwa hiyo ni wadogo zao, wako wawili wa kike na kiume.
kwa hiyo ni wadogo zao wako wawili, kwa hiyo sio mmoja.
Kwa hiyo kuna Sillah mpya, alafu kuna huyu Nilma, hatari sana, wapo wawili.
Hicho ndio tulipenda tukijue sisi kama watangazaji, maana tulikuja tuelewi, tumekuja kujua kutoka kwenu. Basi kama mnavyosikia watazamaji, kuna wadogo zao wawili. Unaona Baba Sillah anakuja kasi jamani.
Lakini katika interview zetu tumeona akitembea na Dogo Sillah tu mwenyewe, lakini ameshatueleza kwamba Dogo Sillah ameonekana ni wa kwanza kwao mwenye kipaji. Kwa hiyo anafanya hivyo kwa ajili ya kumsupport mtoto wake.